Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah. Ayuha al-ahibba, ayuha at-talaba, ayuha al-ikhwatu al-muslimun, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na masahaba na watu wa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam na wema wote waliowafuata kwa wema, kama ilivyotangulizwa katika utangulizi ambao umetolewa hapa kwamba leo hii tutakuwa na muhadhara. Muhadhara huu lengo lake ni lile lile tuliloamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar au ad-da'watu ila Allah azza wa jalla. Lengo letu ni kuamrisha mema, kukataza mabaya, au kwa ujumla wake ni da'wa, kulingania kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mfululizo wa mihadhara ambayo imeandaliwa kipindi hiki kwa ajili ya kuifufua, kuhuisha sunna ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ayuha al-ikhwa, mada hii ilikuwa itolewe katika wiki iliyopita ikiwa na maudhu ar-rududu dhawabitu wa ahkam. Ar-rududu dhawabitu wa ahkam. Katika mada hii, anwani hii ambayo kichwa cha habari kikubwa kimebebwa na ar-rududu, neno ar-rudud, neno hili limekuwa likitajwa sana katika zama hizi, hasa tulabul ilm walikuwa au wanasikia neno rudud, fulan radda ala fulan. Raddi linaitwa wakati mwingine raddi kali au radi nyepesi au laini, vyovyote itakavyokuwa, lakini ni neno la Kiarabu lenye maana ya majibu. Taban, anaposema radda alaihi au radda ala fulan, maana yake imemjibu.
Ingawa ina maana nyingi sana. Miongoni mwa maana hizo ni ile iliyokuja katika hadithi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu, yeyote yule ambaye atakayezusha katika jambo letu hili, jambo ambalo halipo ndani ya huu Uislamu, basi hilo jambo raddu ay mardud, ni lenye kukataliwa, lenye kurejeshwa kwake yeye, si katika Uislamu. Kwa hivyo basi mazungumzo yetu yatakuwa ani rudud, na maana yake ni pale ambapo mtu anapomjibu mtu mwingine kwenye jambo ambalo anadhania au anahisi kwamba huyo katika jambo hilo, huyo anayemjibu amekosea. Na kwa hivyo kathira min anawini ulama katika mlango huu anwani zao mara nyingi wanasema arraddu ala almukhalifi, kumjibu yule ambaye amefanya mukhalafa, amekwenda kinyume na msimamo ulio sahihi, almukhalif. Na hapa ndugu zangu katika imani, kabla ya kuingia huko kwenye mukhalafa, almukhalif, man huwa almukhalif wa ma hiya almukhalafa, mada ambayo au nukta ambayo tutaizungumza baada ya qalil, tuelewe ndugu zangu katika imani kwamba tunazungumzia jambo ambalo linahusu kitu kimoja kikubwa kinachoitwa as-sira'u baina al-haqqi wal-batil, mapambano kati ya haki na batil. Haki na batil ni vitu ambavyo vipo na vitabaki kuwapo ila masha Allah, itaendelea kuwapo mpaka pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pengine akaichukua hii dunia, mwisho wa dunia. Itabaki kuwa mapambano kati ya haki na batili yanaendelea, na ndiyo jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelifanya kama ndiyo kitu cha maumbile katika hii dunia, kwamba kuna asirau baina alhaqi walbatil. Na hii ni ibtila. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajaribu waja wake kwa kuwepo batil, kwa kuwepo haki na batil, kwa kuwepo mwema na mtu muovu. Hii ni sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala yabtali almu'minin, anawajaribu waumini kwa kuwepo katika jamii, katika dunia hii kuwepo wasiokuwa waumini. Anawajaribu watu wema kwa kuwepo watu ambao si wema. Anawajaribu Allah Subhanahu wa Ta'ala ahlu sunna kwa kuwepo watu wa bid'a. Hii ni sunna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana Allah anasema wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan minal mujrimin, hivyo hivyo tumejalia, tumemfanyia kila yule ambaye ni mtume tuliyemtuma katika mitume ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah amejalia kwamba huyo mtume pamoja na kwamba yeye ni mtume, lakini ana wapinzani, ana maadui, minal mujrimin. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema hao maadui ni katika watu waovu. Na sunna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kila pale ambapo mtu anapokuwa mwema, kila anapokuwa na imani ya hali ya juu, basi ndio anapata mitihani ya kuwa na maadui ambao ni wengi na wenye vitimbi vya hali ya juu. Na ndio haya maneno ameyathibitisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pale aliposema ashaddu nnasi balaan al-anbiya'u, thumma salihuna thumma al-amthalu fal-amthalu. Watu ambao wenye kujaribiwa sana, majaribio mazito, ashaddu balaan, ashaddu nnasi balaan, al-anbiya, mitume yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha mtume akasema thumma salihuna thumma al-amthalu fal-amthalu, kisha watu wema, kisha wanaowafuatia kwa wema, kisha wanaowafuatia kwa wema. Hiyo ndiyo sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila mtu anapokuwa imani yake ina nguvu, ndipo kwamba pia majaribu yake, mitihani yake inakuwa ni mizito zaidi. Na hiyo liko wazi pale unaposoma historia za mitume ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia ukisoma sira ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, utalikuta jambo hilo liko wazi. Lakini ndugu zangu katika imani, zito zaidi ni pale Allah Subhanahu wa Ta'ala anapowapa mitihani waumini wao kwa wao, waumini wao kwa wao, ikawa kuna mitihani mikubwa. Kuna wale ambao wanafata haki na kuna wale ambao hawafati haki, pamoja na kwamba ni waumini, lakini kuna wale ambao wanaofuata njia iliyokuwa sahihi aliyofundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, alladhi la yantiqu anil hawa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kile anachokizungumza mtume sallallahu alaihi wasallama sio matamanio ya nafsi yake, isipokuwa ni wahyi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wahyu yuha anayoteremshiwa yeye Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo pamoja na kwamba mitume ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wanateremshiwa wahi, lakini wamekutwa au wamepata upinzani. Fa kaifa fama balu ana wa ant, mimi na wewe itakuwaje? Tutapata mitihani hiyo ambayo ikiwemo mitihani ya kupingwa, ikiwemo mitihani ya kupata mtu anayekhalifu, anayekwenda kinyume na misimamo ambayo ile ambayo waliokuja nayo mitume ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tutazungumza leo kuhusiana na kaifa naruddu au dhawabitu arraddi ala almukhalifin, vidhibiti, misingi, viegezo vya kuwajibu wale ambao wamekwenda kinyume na misimamo ambayo iliyokuwa sahihi. Na hawa ambao wamekwenda kinyume na misimamo ambayo iliyokuwa sahihi, misimamo ambayo iliyokuwa sahihi, ima yani wako daraja nyingi, ima yawezekana akawa kwamba yeye si Muislamu kabisa, al-kafir, lakini inawezekana akawa munafiq, na inawezekana akawa ni mtu ambaye ni mubtadi, ni mtu wa bid'a, au ni mtu mwenye kufanya maasi. Na inawezekana akawa ni mtu akawa mujtahid, amefikia daraja ya ijtihad, kwamba anafanya jitihada katika kuitafsiri dalili ambayo anaiona kwamba usahihi wake ni huu, lakini ikawa ni kinyume na vile anavyoona yeye. Tumeelewana ya jamaa? Hivyo inawezekana ikawa mtu ana mukhalafa wa aina hiyo, yani amekwenda kinyume kwamba ni kafir laisa musliman. Kwa hiyo anayofanya yote hata kama yakiwa yanafanana na Uislamu yanakuwa mardudu taban. Au anaweza akawa ni mtu munafiq, au anaweza akawa ni mtu ambaye anayezusha katika dini ambaye anaitwa mubtadi, au anaweza akawa ni mtu anayefanya maasi, au anaweza akawa ni mtu ambaye mujtahid anayefanya jitihada katika kuangalia dalili ili astambit, ili achukue hukumu fulani, lakini akawa amekosea, hakuweza kuifikia ile hukumu kama inavyopasa. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, haya mazungumzo yetu tunaposema rudud, Rads, majibu kwa yule ambaye aliyekhalifu yanawahusu watu wote hawa. Kad yakunu kafiran, kad yakunu munafiqan, kad yakunu mubtadi'an, kad yakunu asiyan, wa kad yakunu mujtahidan. Na hii ni daraja kubwa sana. Hawa wote hawa wanaingia kwenye makosa, lakini makosa yanatofautiana ukubwa na udogo. Tumeelewana ya jamaa? Idhan masala yatakuwa ni masala ya kielimu zaidi. Tusikilizane vizuri ili biidhnillahi taala tufikie malengo yale ambayo yanayohusu mada yetu hii ya leo. Kabla ya kuendelea, lazima tujue nini mukhalafa, ili mtu anapomjibu mtu au kwa lugha ile ambayo imezoeleka, anapomradi mtu kwenye jambo analoliona kwamba hilo jambo ni kinyume, ni mukhalafa, ni kinyume na msimamo uliokuwa sahihi. Mukhalafa, ndugu zangu katika imani, ndio unaojibiwa ni ule ambao umekwenda kinyume na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama na muongozo wa wema waliotangulia. Huu unaitwa mukhalafa. Kila jambo ambalo limekwenda kinyume na Qur'an, limekwenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au imekwenda kinyume na mwongozo wa wema waliotangulia. Na hii mara nyingine wanasema ijma ya maulama au wema waliotangulia, basi hilo unaitwa mukhalafa. Na hivyo hivyo lugha nyingine ambayo unaweza ukaliita jambo hilo inaitwa munkar, inaitwa munkar. Na hiyo ndiyo ambayo imekusanya maana hii aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Mmekuwa umma uliokuwa bora, ukhrijat linnas, unaotokana na watu, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, munaamrisha mema na mnakataza mabaya. Na akasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fa bilisanihi wa in lam yastati fa biqalbihi. Hapa imetumika neno munkar. Yoyote yule ambaye atauona munkar, jambo ovu, na ndilo jambo ambalo linakwenda kinyume na mafundisho ya Qur'an, kinyume na mafundisho ya sunna ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kinyume na mwongozo wa wema waliotangulia, naitwa munkar. Kiliona basi aliondoe, alibadilishe, ima kwa mkono wake au kwa ulimi wake, au kama hawezi, fa ilam yastati fa bilisani wa ilam yastati fa biqalbihi, kwa moyo wake. Anasema al-Allama Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, fa idha kana al-qawlu, sikiliza maneno haya, fa idha kana al-qawlu yukhalifu sunnatan au ijma'an qadiman wajaba inkaruhu wifaqan. Kama yakiwa maneno yanakwenda kinyume na sunna au makubaliano ya wanazuoni ya zamani, makubaliano ya zamani, basi anasema kwamba wajaba inkaruhu wifaqan, jambo hilo ni wajibu kulikemea na ndio kulirad. Tumeelewana eh? Wajaba inkaruhu wifaqan wa in lam yakun kadhalika, kama halikuwa hivyo kwamba si jambo ambalo lina ijma, makubaliano ya wanazuoni yaliyotangulia, wanazuoni wa zamani, fakadhalika fa innahu yunkaru bimaana bayani dha'fihi, vivyo hivyo linakemewa kwa maana kubainisha udhaifu wake, linakemewa kwa maana kubainisha udhaifu wake. Amma al-amal, Fa idha kana ala khilafi sunna au ijma' wajaba inkaruhu aidan bihasbi darajati al-inkar. Ama matendo ambayo yakiwa yanakwenda kinyume na sunna au ijmaa ya wanazuoni, basi inawajibika kukemea matendo hayo kwa kadiri ya daraja ya yule munkari au lile linalokemewa lilivyo. Hizi darajat, kile kinachokemewa, kile kinachoradiwa kina daraja mbalimbali. Inawezekana ni jambo ambalo linamuingiza mtu katika ukafiri, au alimuingizi mtu katika ukafiri. Kwa hiyo kila lile linalokemewa lina daraja uzito wake. Kwa hiyo kwa kadiri ya daraja ya uzito wa lile ovu ndiyo tunalikemea. Hapo mpaka Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akasema, wa idha lam yakun fil mas'alati sunnatun wala ijma'u walil ijtihadi fiha masaghun lam yunkar ala man amila bihi mujtahidan au muqallidan. Na ikiwa jambo hilo halina ijma', ikiwa jambo hilo hakuna katika sunna wala halina makubaliano ya wanazuoni, sasa hapo kuna funguliwa milango ya jitihada za watu. Ndio utaona wanazuoni wanajitahidi, huyu anasema kwenye masala haya anasema kauli hii, na mwingine anasema kauli hii, na pengine kukawa na kauli nyingine ya tatu katika masala moja. Kwa nini? Ijtihadu fil masala, wamejitahidi katika masala hayo, wakafikia huyu kuona kwamba hukumu ya jambo hili ni kadhaa, na mwingine akasema kadhaa, na mwingine akasema kadhaa. Kwa hiyo katika jambo hilo, ikiwa ni hivyo, ikiwa ni aina hiyo ya khilaf ambayo tutakuja kuiona biidhnillahi taala kwamba inaitwa khilafun saigh, inayokubalika yenye sababu kwa dalili, kwa sababu yule ambaye anayekhalif, anayekwenda kinyume, ana dalili anaifuata, haendi kinyume kwa sababu ya hawa, matamanio ya nafsi yake, kwa mapendeleo ya matashi ya nafsi yake, la, lakini ana dalili anayoitegemea. Ikiwa ni hivyo, basi hiyo ni sehemu ambayo la yunkaru, hakemewi yule ambaye amekwenda kinyume na msimamo wa mwingine. Haya ni mambo ambayo biidhnillahi taala tutakuja kuyaangalia vizuri. Na hapa anasema Sheikh Ibn Baz rahimahullah, wal khata'u ma khalafa ad-dalil ash-shar'iyya wa huwa ma qalahu Allah wa rasuluhu fala yu'khadhu ahadu minan nas illa bi khata'in yukhalifu ad-dalil. Kosa ni lile linalokwenda kinyume na dalili ya kisheria, na nayo dalili ya kisheria ni ile aliyosema Allah na mtume wake. Fala yukhadhu ahadu minan nasi bi khata'in yukhalifu ad-dalil, halaumiwi yoyote yule ambaye halaumiwi yoyote katika watu illa bi khata'in, isipokuwa kwa kosa ambalo yukhalifu dalil, na kwenda kinyume na dalili. Kama amefanya kosa linakwenda kinyume na dalili ya Qur'an au sunna ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, inda dhalika naqul yurad, inda dhalika naqul madha, hapo anaweza akafanywa nini? Akafanyiwa, akakemewa au akafanywa rad. Ndugu zangu, tuangalie kipengele muhimu sana katika vipengele ambavyo tutavizungumza leo, manzilatu raddi ala almukhalif fi din. Hili jambo la radd, kumjibu yule ambaye aliyefanya mukhalaf, aliyefanya munkar, aliyekwenda kinyume na dalili sahihi, dalili ya wazi, aliyekwenda kinyume na makubaliano ya wanazuoni ambayo wamekubaliana tokea zamani, kwenda kinyume na hayo, manzila ya jambo hilo kufanya rad ni jambo kubwa sana. Lakini watu wamegawanyika katika makundi matatu makubwa katika hili. Kundi la kwanza, kuna wale ambao wanasema tusifanye rad, man yamna'u radda mutlaqan. Hawa wanaokataza kufanya rudud kwa tafsiri ile ambayo tumeitafsiri hapa, Kukemea uovu, kumkemea mtu ambaye amekwenda kinyume na dalili iliyokuwa sahihi ya kitabu cha Allah na sunna ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anasema tuache jambo hilo kabisa, kwa hoja ya kwamba annahu yufarriqu wa yumazziqu alkalima, kwa sababu kufanya rudud unapelekea kwamba safu za Waislamu zikachanguka, kwamba hawa kundi fulani likifanya radi kwa kundi lingine, au mtu akimfanyia radi mtu mwingine, hapo kutakuwa na kuchanguka rai za watu, na hivyo kupatikana makundi, kupatikana uhasama. Hiyo ndio hoja ambayo ameitoa. Tutakuja kuona biidhnillahi taala majibu ya hili. Lakini kuna wale ambao man yara radda fi kulli shay walau ala umurin la tastahiqu radda. Kuna wengine wanaona kila jambo mtu akifanya mukhalafa basi umfanyie rad, hata kama hilo jambo halistahiki kufanywa rad. Na hilo ndio tatizo kubwa ambalo tunalo katika zama hizi, na ndio pointi ambayo huenda tukaigusa katika muhadhara huu wa leo, kwamba maisha yake mtu kazi yake kubwa ni hiyo, raddun ba'da al-fajr wa raddun ba'da adh-dhuhri wa raddun ba'da al-'asri wa raddun ba'da al-maghribi wa raddun ba'da al-isha, raddun fi al-midhya wa raddun fi at-tilfaz wa raddun fi as-sahifa fi suhuf wal majallat. Yani kila unaposoma jambo lolote, unaposikia jambo lolote redioni, kwenye mimbar, ni rudud. Fasara alalamu alama arrudud, ulimwengu kao ulimwengu wa nini ya jamaa? Ulimwengu wa rad. Mtu anafanya rad hata kwenye jambo ambalo halistahiki rad, kama tutakuja kuona biidhnillahi taala. Mfano wake ni mambo ambayo yana khilaf, takhtalifu fiha al-ara. Sisi tumesema kwamba jambo ambalo unalifanyia raddi ni lile lilokwenda kinyume na nasi sarih, nasi ya wazi ya kitabu cha Allah au dalili ya wazi ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, au ijma ya wema waliotangulia. Mwongozo wao unakwenda kinyume na mwongozo wa huyu mtu au jambo analoliona huyu mtu, huyu anafanya rad. Lakini ikiwa masala hunaka khilaf, masala khilafia, hii haiwi ni rad, haikubaliki rad. Wa minhum, kundi la tatu katika mambo ya rudud ni kundi ambalo limesimama msimamo wa wasat, alwasatiyya. Kati ya wale ambao wanasema kwamba hakuna raddi kabisa, au hawa ambao wanafanya radd katika kila jambo hata kama alistahiki radd. Hawa ndio ambao wanakwenda katika msimamo uliokuwa sahihi, msimamo wa wasat. Tayib, wanaona kwamba mtu yule ambaye alikwenda amefanya mukhalafa, aliyefanya munkar katika jambo ambalo limekwenda kinyume na dalili iliyothibiti kutoka kwa Allah au sunna mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama au mwongozo wa wema waliotangulia, basi lazima kumfanyia radi mtu huyo. Bali ni katika misingi mikubwa kabisa ambayo yapasa mtu mwenye kulingania, mtu mwenye kufanya dawa, anapasa awe na msingi huu. Asikubali hata kidogo kusikia neno lolote au jambo lolote lile kwamba linakwenda kinyume na dalili ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, mafundisho ya Allah au mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam au muongozo wa wema waliotangulia, akanyamaza. Akanyamaza labda kwa hoja kwamba atawatenganisha watu. Tumeelewana jamaa?
Kuna baadhi ya makundi ya watu wakisimama kwenye mimbari wanazungumzia habari za mambo mema tu ambayo tunaita targhib, kuwapendezesha watu. Hawazungumzii ushirikina, hawazungumzii bid'a kabisa, huwezi kusikia mazungumzo hayo. Kwa nini wanasema kwamba haya mambo yatatutenganisha? Tukianza kuzungumza ushirikina, kuna wale ambao wanavaa hirizi washirikina, tutagombana nao, ambao wao wanaona kwamba ni Waislamu safi, hawana tatizo lolote. Kwa hiyo mpaka wakaja na kanuni, misingi ambayo imejengeka dawa zao kwamba tukubaliane kwenye yale mambo ambayo tunakubaliana, lakini ya'dhuru ba'dhuna ba'dhan fima ikhtalafna, katika yale ambayo sisi tumetofautiana basi tusameane, twende kwenye yale tulokubaliana. Wewe unaona jambo hili ni haki, mimi naona batili, hapa tuvumiliane, tuvumiliane. Yale tunaopatana pamoja twende pamoja, na hivyo tukae safu moja dhidi ya kupambana na kitu kimoja, dhidi ya kupambana na uadui wa nje. Lakini haya mambo ya ndani tuyanyamazie, kwa sababu yatatupelekea kuchangua safu zetu. Hadha almanhaj ghairu sahih, hii manhaji sio sahihi, haikubaliki, kwa sababu inakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume anasema man raa munkaran falyughayyirhu biyadihi fa illam yastati fa bilisanihi wa illam yastati fa biqalbihi. Popote, man raa munkaran, yoyote yule ambaye atakayeona munkar, falyughayyirhu. Tena imekuja falyughayyirhu, fa yufidu ta'qib katika lugha ya Kiarabu, fa yufidu ta'qib. Fa hii ina maana yake ni kwamba ni baada tu ya kuona. Hii ndio maana ya ta'qib katika lugha. Ukisema dakhala Muhammadun fa Umar, ha, dakhala Muhammadun wa Umar, dakhala Muhammadun thumma Umar. Tumeelewana? Ni tofauti. Sisi katika lugha haya maneno ni tofauti. Kwa nini? Hivi viambatanishi hivi wa Umar, fa Umar, thumma Umar vina maana tofauti. Hapa Mtume aliposema, taban unaposema dakhala Muhammadun thumma Umar, maana yake kwamba aliingia Muhammad kisha akaingia nani? Umar. Kuna kitu kinaitwa tarakhi. Tumeelewana? Kuna kamuda fulani hivi. Tayib, kuna kamuda fulani kamepita. Tumeelewana? Lakini ukisema dakhala Muhammadu fa Umar, hawa wameingia katika muda mfupi tu, kama vile anavuka kizingiti Muhammad kisha anavuka kizingiti nani? Umar. Na hii ndio ilokuja hapa, man raa minkum munkaran falyughayyirhu. Sio urudi kwanza nyumbani ukatafakari, la, hapo hapo falyughayyirhu. Tumeelewana? Hapo hapo unapasa kuukemea. Kwa hiyo huu ndio msingi sahihi, kwamba ule ambao unastahiki kuwa munkar, ule ambao unastahiki kuitwa mukhalafa, hapo turad. Tumeelewana? Hapo unajibiwa na unawekwa wazi. Ndugu zangu, nukta nyingine baada ya nukta hiyo tumezungumzia maratib au watu walivyogawanyika katika kukemea au kufanya rudud. Kuna wale ambao wanasema tusifanye raddi kabisa, kuna wale ambao wanafanya raddi katika kila jambo dogo au kubwa bila kujali, na kuna wengine ambao ndio msimamo wa haki ni ambao wako kati kwa kati. Hawa wanaona kwamba kila munkari ambao una dalili katika kitabu cha Allah, unakwenda kinyume na kitabu, unakwenda kinyume na sunna na mwongozo wa wema waliotangulia, basi huo unapasa kuukemea wakati wowote unapotokea. Aina za radd ala al-mukhalif, kumjibu yule ambaye amekwenda kinyume. Kuna sheikh anaitwa Sheikh Bakr Abu Zaidi rahimahullahu ta'ala ana kitabu kinazungumzia raddu ala al-mukhalif min usuli ahli sunna. Kitabu hichi amegawanya makundi au aina za rudud, majibu kumkemea mukhalif ila thalathati aqsam. Kwanza ar-raddu al-mahmud, makundi matatu au sehemu tatu. Ya kwanza ni ar-raddu al-mahmud, ni radd ile ambayo inasifika, yenye kusifiwa, mzuri yani. Tayib, na hii ni wajib au mustahab. Inawezekana ikawa ni wajib au ikawa mustahab. Nayo ni ile radi ambayo inayoweka wazi haki. Haki ni hii na batili ni hii. Haki ni hii na batili ni hii. Inaelekeza kheri ni hii, shari ni hii. Tumeelewana eh? Na hii طبعا nasema yakhtalifu biikhtilafi alahwal wal ashkhas wal bawa'ith wal maqamat wan nufudh ila diyari almuslimin. Tayib, inatofautiana kulingana na hali ilivyo, kulingana na watu wenyewe walivyo, misukumo ya hicho kitu na hadhi ya wale watu wenyewe. Hayo utakuja kuyaona baadaye. Sio tu kwamba umeona munkar basi unaukemea katika sura unayotaka wewe. La, kuna sura au njia ambazo ndizo zitakazotuelekeza kwamba tutumie njia gani katika kufanya rad au kujibu yule mtu ambaye amekwenda kinyume. Kwa hiyo hii ni raddu al-mahmud. Ar-raddu thani, an-naw'u thani raddu madhmum. Hii ni kinyume na ya mwanzo. Hii rad ni yenye kukataliwa, rad isiyokubalika, isiyosifika, radi mbaya. Nayo ni raddu ahli al-batil wal ahwa. Watu wa batil, watu wa bid'a wanaikanusha sunna. Tumeelewana? Kinyume chake, wanaikanusha na kuipinga sunna na wanaithibitisha nini? Bid'a. Tayib. Kwa hiyo anasema hii ndiyo sunna na anaikataa ile ambayo ndiyo sunna, anaifanya kwamba ni batil. Huyu anataka kuifanya haki kuwa batil na batil kuwa nini ya jamaa? Kuwa ni haki. Na hilo ni jambo la kimakosa, halikubaliki, likwenda kinyume na mafundisho sahihi ya Uislamu. Aina ya tatu ya rad ni raddul jair, radi ambayo ni ya dhulma. Aljair, radi ya dhulma. Wa yuqalu sa'igh mithlu ma yahsulu min ar-rudud fi muhit al-khilaf as-sa'igh fi al-furu'at. Mfano ni yale zile rududu zinazopatikana katika mambo ambayo wanazuoni wamekhtalifiana, tena si misingi ya dini, bali ni nini? Furuu katika dini. Haihusiki na mambo ya aqida, la, haihusiki na ile mambo misingi mikubwa ya dini, bali ni furuu. Na mifano iko mingi sana. Kuna mambo ambayo kuna khilafu, imekuja khilafu tofauti tofauti katika jambo hilo. Kila mtu akifanya jambo hili yuko sahihi na akifanya jambo hili yuko sahihi. Tumeelewana eh? Sasa yule anayefanya hili ambalo ni sahihi kwa mtizamo wa hadithi na dalili, kwa mtizamo wa dalili, na yule anayefanya jambo hili ambalo ni sahihi kwa mtizamo wa dalili pia, huyu akimfanyia raddi huyo katika lile jambo, hii inaitwa raddun jair, imevuka mipaka, haikubaliki, ni ya dhulma. Tumeelewana jamaa? Tayib. Farraddu ala almukhalif min wasaili siyanati ad-din wa himayatihi wa huwa al-amru bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkar. Kwa hiyo jamani, tunapozungumzia rudud ni njia ya kuilinda dini, ni msingi katika misingi muhimu katika dini, kwa sharti kwamba iwe ile raddi ni katika ile raddi ambayo tunasema kwamba nini ya jamaa, al-mahmud. Si kila radd inakubalika, si kila yule ambaye anafanya radd basi anasifika kwamba amefanya radd. Tayib, inawezekana ikawa raddi yake ikawa ni ile madhmum, Inawezekana ikawa raddi yake ile anayoifanya ikawa ni ile raddun jair, anamkemea mwenzake na kumtenga mwenzake na kumbeza mwenzake na kumdharau mwenzake na kumtoa kwenye misingi ya Uislamu, misingi ya Ahlus Sunna wal Jamaa mwenzake, kwa sababu tu khalafahu katika masala ambayo yasughu alkhilafu fihi, inakubalika nini khilafu ndani yake. Na hayo ndiyo yanayotokea katika jamii hivi sasa. Waweza kumwona mtu anakupita wala kusalimi, la yusallimu alayka. Kwa nini? Mmekhalifiana na ikhtilafu katika jambo ambalo yasughu alkhilafu fihi, katika jambo ambalo khilafu yake inakubalika, kama tulivyoona huko nyuma wale masahaba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam waliokhtalifiana pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaambia la yusalliyanna ahadukumul asra illa fi bani Quraidha, asisali mmoja wenu swala ya alasiri au alasri isipokuwa aiswalie kwa Bani Quraidha, kabila katika makabila ya Kiyahudi. Ni eneo ambalo walikuwa wanasafiri Waislamu kwenda kuwapiga vita hawa Bani Quraidha. Wakasikia maneno hayo kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wakaenda, ukafika wakati wa salatul asri, wengine wakasema Mtume amesema tusiswali salatul asri mpaka tufike kwa Bani Quraidha. Wengine wakasema hapana, tuswali kwa sababu swala, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, wakati wake ndio huu, tusicheleweshe. Hii ni khilafu ya ufahamu wa maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Aliposikia hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam lam yunkir ala ahadi minhum. Tumeelewana jamaa? Kwa kuna vitu vina khilaf, kwa hiyo havina ndani yake, haitakikani mtu ukamtoa mwenzako katika manhaj au katika msimamo uliokuwa msimamo wa ahli sunna wal jamaa. Sasa tuje ndugu zangu katika imani, katika masala muhimu sana ambayo nataka kuyazungumza, dawabitu wa qawaidu fi raddi ala al-mukhalif, misingi, vigezo na misingi ya kumjibu yule ambaye amekukhalifu. Kwanza wanasema katika misingi, la budda min at-tahaqquqi min i'tibari al-fi'li au al-qawli al-mardudu alayhi mukhalifun lish-shar'. Hiyo ni nukta ya kwanza. Lazima kuthibitisha kwamba kile kitendo au yale maneno unayoyafanyia rad, unayoyakemea, uthibitishe kwamba yamekwenda kinyume na sheria. Hilo jambo la kwanza, ni muhimu sana, na ndio msingi ule ambao tumeuzungumza kule juu, kwamba hauitwi mukhalafa kwamba ni mukhalafa isipokuwa kama umekwenda kinyume na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na mwongozo wa wema waliotangulia. Hapo ndio unaitwa mukhalafa, hapo ndio unaitwa munkar. Kwa hiyo kwanza thibitisha kwamba kile alichokizungumza au kile alichokifanya kinazingatiwa katika sheria kwa mujibu wa dalili, ni mukhalafa. Hilo ni jambo muhimu sana, kwa sababu inawezekana baadhi ya watu akalikemea jambo katika sheria lipo. Tumeelewana? Inawezekana kaona jambo hili kwamba ni munkar, kumbe si munkar, mukhalafa, kumbe si mukhalafa, ni jambo limethibiti katika sheria. Anaweza akafanya hivyo kwa kutojua, Kutojua. Mara ngapi unaona mtu anaikataa sunna na kuikemea kwa sababu ya kutoijua tu kwamba hii ni sunna. Mfano sunna ya kutikisa kidole ni sunna au sio sunna jamaa? Ni sunna. Unaweza kumwona mtu, mara ngapi tunaona watu mashehe wanaoitwa mashehe taban, wanakemea, anasema kwamba sijapata kuona kwenye swala mtu anacheza anatikisa kidole, anaona ni mchezo. Mara ngapi imetokea wakati sunna hii inatangazwa katika miji hii kwamba mtu kaingia katika msikiti akafanya sunna hiyo ya kutikisa kidole, akakemewa na hata mara nyingine akatolewa nje ya msikiti kabisa, akasukumwa nje ya msikiti. Idhan huyu amelikemea jambo ambalo limethibiti katika sheria kwamba lipo. Kwa hiyo kwanza thibitisha kwamba hilo jambo lilofanyika au tendo au neno lilosemwa linakwenda kinyume na mafundisho ya mtume wetu Muhammadin au mafundisho ya sheria. Tayib, Sheikh Uthaymeen rahimahullahu ta'ala anasema famin shuruti al-amri bil ma'rufi an yakuna al-insanu aliman bi anna hadha munkar. Katika masharti ya kuamrisha mema na kukataza maovu kwamba yule mtu anayeamrisha hilo jambo au anayekataza, basi awe ni mtu ambaye ana ujuzi kwamba kile anachokikataza ni kiovu. Yani annahu qad ankarahu ash-shar, ajue kwamba hili limekatazwa na sheria. Fala yajuz an yahkuma bidhawqi au bilatifa au ma ashbaha dhalik, haifai mtu akahukumu kwa matashi yake tu, mapenzi yake tu, hisia zake tu, mihemuko yake, haifai. Lianna almarji'a fi hadha ila ash-shar', kwa sababu kukanusha munkar, kukanusha ovu, kuliondoa ovu, marejeo yake ni sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na dalili qala Allahu qala ar-rasul, na Allah anasema wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, usilisimamie lile jambo ambalo hauna elimu nalo. Kwanza kuwa na elimu, alafu ndio ulizungumze jambo, ueleze jambo. Kwa hiyo nukta hii ya kwanza ni muhimu sana. Je, kile unachokikemea, kile unachokifanyia rad hakijathibiti kisheria? Hakina dalili kwamba hiki kimethibiti kisheria? Usije ukalikemea jambo kumbe hilo jambo kisheria halina mushkeli, limethibiti. Nukta ya pili, atathabutu min wujudi alqawli au alfi'li qabla shuru'i fi raddi ala qailihi au fa'ilihi. Hakikisha kwamba kweli kile kitendo kimefanyika au lile neno limesemwa kabla ya kuanza kumkemea aliyefanya au aliyesema. Hakikisha kwamba lile tendo lenyewe ambalo ni mukhalafa limetendwa kweli, au kama ni maneno yamesemwa kweli, kabla ya kuanza kufanya rad. Wako baadhi ya watu aweza akasikia tu juu juu kwamba fulani kasema kadhaa au fulani kasema kafanya jambo kadhaa, alafu moja kwa moja akapanda juu ya mimbar au akaweka muhadhara, anamfanyia rad mtu. Hiyo sio haki, hiyo sio misingi ya watu wema katika kufanya rad. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Enyi ambao mlioamini, akikujieni nyinyi mtu muovu kwa habari fulani, thibitisheni kwanza, isije antusibu qauman bijahala, msije mkawadhuru watu kwa kutojua, kwa kutojua. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, kisha baadaye mkawa ni wenye kujuta kwamba ala, kumbe hakusema hivi, kumbe hakufanya hivi. Unajuta baadaye.
Na kama wanavyosema Waswahili, majuto ni nini wakati huo? Mjukuu, hayasaidii chochote. Ushamwadhiri ndugu yako, ushamtia jeraha ndugu yako, ushamuudhi ndugu yako. Mwisho wa siku, kumbe kile ambacho ulichokizungumza au kuthibitisha hakikuwa kweli, hakufanya wala hakuhusika. Na wanasema kwamba aya hii amepokea Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala wa ghairuhu, kwamba sababu ya kuteremka aya hii ni bwana mmoja anaitwa Walid ibn Aqaba ibn Abi Mu'ayt. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma kukusanya zaka katika kabila moja anaitwa Bani al-Mustaliq. Fakhafa minhum waraja ila nabii sallallahu alaihi wasallam. Hakufika kule, kasikia tu kwamba hawa watu ni wakorofi, kienda huko watakuua, kienda huko watakupiga. Akarejea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimwambia kwamba hawa bwana wamezuia kutoa zaka na wamekusudia kumuua. Tayib, na haikuwa hivyo. Fa amara nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume alipoambiwa hivyo basi aliamrisha jeshi kwenda kuwapiga vita kwa sababu wamekataa kutoa zaka. Kabla ya kufika wale Bani al-Mustaliq wakamtuma mjumbe wao, wakamtuma kiongozi wao kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia hapana, hatukufanya hivyo wala hatukuwa na makusudio hayo. Ikawa ni kinyume. Ikawa ni kinyume. Ndio ikateremka aya hii kama anavyosema Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala. Tumeelewana jamaa? Kwa hiyo thibitisha kwanza neno limesemwa au kama ni kitendo kimetendwa. Jambo la tatu, al-ikhlas fi radd biqasdi nasihati lilmarjuji walmuslimin. Kuwa mukhlis, kuwa na ikhlas pale unapofanya raddi. Lengo lako ni nini? Lengo ni kutoa nasaha, lengo ni kuwapa nasaha waumini na yule ambaye aliyefanya mukhalafa. Sio lengo wewe upate umashuhuri, uonekane kwamba wewe ni msomi, uonekane kwamba wewe umeweza kuwaangusha watu wazito. Sio lengo hilo. Lengo letu wakati wote katika dawa hii ni ikhlas. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu din. Ni sharti kubwa la ibada kwamba ufanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kile unachokifanya katika raddi, katika kujibu, katika kukemea mambo ya munkari, lengo lako upate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, upate thawabu. Hapo ndipo utakapofanikiwa. Vinginevyo ukiwa lengo lako ni lingine, kwamba una malengo mengine yapo chini ya carpet, hayo ni matatizo. Nataka ukubwa, unataka uonekane kwamba una elimu, unataka uonekane kwamba wewe ni fasaha, unataka uonekane kwamba wewe unaweza kuchambua masala na mfano wake. Huyo wa innama likulli mri'in ma nawa, atakipata kile ambacho amekikusudia hapa duniani, lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hana kitu, atarejea hali ya kuwa sifrul yadaini. Innamal a'malu binniyat. Jambo la nne katika misingi, msingi wa nne, hasru arraddi fi mahali nizaa wa adami alkhawdi fi umurin kharijati an mahali nizaa. Nukta muhimu sana, tuangalie kile tunachobishana nacho ni kipi. Hapo ndipo kwenye rad. Tumeelewa na jamaa? Tunachobishana nacho ni kipi? Hapo ndipo radi yako inagusa pale tu. Sawa jamaa? Kwa mfano picha, si ndio? Picha mimi nasema inafaa. Tayib, kwa maana picha za photography inafaa kuchukuliwa video namna hii, au nikapigiwa picha mgando, Sio mutaharrik, sio moving. Tunasema kwamba mimi msimamo wangu unafaa, wewe msimamo wako haufai, haifai, alaysa kadhalika? Hapa ndio tunakobishana, hapa ndio mahali nizaa, tuzungumze hilo tu. Sasa wewe unatoka kwenye hilo jambo unanifuata mimi binafsi, kofia yako imepinda, koti lako bovu, huna pa kulala, una njaa wewe, maneno yao unazungumza kwa sababu ya njaa. Wapi? Tumeelewana jamaa? Umekosa manhajia, umekosa misingi. Sasa wewe sasa unatoka kwenye kile kitu ambacho tunakhilafiana, tunatofautiana, unakwenda kwenye kitu kingine ambacho hakihusiani kabisa na ile khilafu yetu ambayo tulikuwa nayo. Kwa hiyo hapo siku zote tutakuwa tunahama kutoka kwenye nukta ambayo ndiyo point tunayogombania, tunayopinzana, ambayo tunakhtalifiana, tunakuja kwenye mambo mengine. Wewe utataja hili, mimi nitataja lingine. Mwisho wa siku kile ambacho kilichokusudiwa na ndicho kinachotakiwa kifanyiwe ilaji hakifanyiwi ilaji, hakitatuliwi, kinabaki vile vile, na huwa ni kwa malengo maalum. Tumeelewana jamaa? Na taban haya yote ndugu zangu wameyazungumza wanazuoni kwa mapana yake. Sheikh Bakr Abu Zaid anasema wa hadha lilasaf yaqau kathiran mimman yantasibu ila ahli sunna aljamaa mimman lam yatakhallaqu bi akhlaqi salafi yuridu ba'dhuhum bimithli hadhihi al-umuri al-kharija an mahalli an-niza' al-ghulu fi al-ard. Anasema kwa masikitiko makubwa haya yanatokea sana sana katika watu ambao wananasibika na ahli sunna wal jamaa, katika wale ambao hawakuwa na tabia za wema waliotangulia. Anataka kwa kufanya hivyo, anataka kwa kuleta hayo mambo ya nje ambayo hahusiani kabisa na khilafu, lengo lake apate al-uluwu fil ard, apate utukufu ardhini, walirtifaa ala nas, na awe juu ya watu, au liyasrifa wujuha sighari wal a'mari ilayhi hatta yakuna marji'an lahum wa mizanan tu'radu alayhi manahij ad-du'ati fayahkumu fiha bima yurid, au awatoe wale watu ambao au awaelekeze wale watu ambao elimu zao ni ndogo, umri zao ni ndogo, kwamba wamuone kwamba yeye ndio shekhe, yeye ndio mwenye kujua. Kwa hiyo wakati wote waende kwake yeye wamuulize, bwana, hukumu ya hili ni jambo, hukumu ya jambo hili ni nini? Hukumu ya hili ni nini? Atoe hukumu ndo aeleweke kwamba ndo watu wafuate jambo lake, lakini wafuate jambo la mtu mwingine asiyekuwa yeye. Huyu Allah subhanahu wa ta'ala anasema tilka daru al-akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna madha uluwan fil ard wala fasada. Huyu akhira hana, kwa sababu lengo lake apate utukufu hapa ardhini. Darul akhirah, pepo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala madha wala fasada. Tumeijalia pepo watapata wale ambao hawataki katika hii ardhi utukufu ukubwa, wala hawataki ufisadi katika hii ardhi. Kwa hiyo hii ni tekniki ambayo wanaifanya baadhi ya watu, kwamba ana lengo la kukutoa, anakimbia ile nukta ya khilaf, pointi ya khilaf, anakwenda kwenye jambo lingine kwa lengo la kukubeza, lengo la kukuangusha, ili awe yeye juu, Na hivyo watu wamuone kwamba yeye ndiye msomi, yeye ndiye mjuzi na mwingine sio mjuzi. Kwa hivyo watu wote warejee kwake yeye, hawarejee kwa mtu mwingine. Jambo la tano, al-inayatu bidhikri mukhalafa wa bayani surati ma waqa'a minha wa tadlili ala kauniha mukhalafatun shar'iyya tastawjibu ar-radd. Taban hii inakwenda inafanana na kama ile la mwanzo kwamba lazima utaje mukhalafa na ubainishe sura ya ule mukhalafa na ulete dalili yake, na kwamba huu ni mukhalafa ambao ni wajibu kufanya radi. Mukhalafa ambao ni wajibu kufanya radi tumesema ni upi? Ni upi ya jamaa? Ni ule ambao umekwenda kinyume na nini? Kitabu na nini? Na sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nini pia? Mwongozo, ijmaa ahlu salaf, wema waliotangulia. Huo ndio mukhalafa. Kwa hiyo ukisema hivyo, sema kwamba walikubaliana umma waliotangulia kwa dalili kadha wa kadha wa kadha kwamba huu ni mukhalafa. Vinginevyo hauna hoja katika hilo. Hauna hoja katika hilo. Nukta nyingine, muraia liwakti ya jamaa, tutakwenda haraka kidogo. Albu'du anil hashwi bitarki kulli ma alaqata lahu birad wa hasru albahth hawla ad-dalail as-sam'iyya wan-nadhariyya wa huwa alladhi fihi al-faida wal-manfa'a. Hii inafanana na ile ya nyuma pia, haitofautiani sana. Lakini jambo lingine ambalo ni muhimu katika haya, al-adl wal-insaf ma'a al-mukhalif. Na hii ni nukta muhimu sana ambayo mimi napenda kuizungumza kwa kinywa kipana. Vyovyote atakavyokuwa yule aliyekukhalifu, adui namna gani kwako wewe, basi kuwa mwadilifu na yeye. Kuwa mwadilifu, mpe haki yake. Tumeelewa na jamaa? Mpe haki yake. Tayib. Na uadilifu ni jambo lililosisitizwa ndani ya Qur'an na katika mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina bilqisti shuhadaa lillahi walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin. Enyi ambao mlioamini, kuweni ni wenye kusimamia uadilifu, mashahidi wa kweli kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama huo ushahidi utakuwa dhidi ya nafsi zenu au wazazi wenu wawili au ndugu zenu. Sema haki, hata kama hiyo haki inakuangamiza wewe mwenyewe. Madhali ni haki, ni haki. Hata kama hiyo haki inamwangamiza mzazi wako, hata kama hiyo haki inamwangamiza au dhidi ya ndugu yako, bado unatakiwa uiseme haki. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine, ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhadaa bilqisti wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala an la ta'dilu i'dilu. Enyi ambao mlioamini, kuweni ni wenye kusimamia haki kwa ajili ya Allah, mashahidi wa uadilifu. Isiwapelekeeni chuki zenu kwa watu fulani, msifanye uadilifu kwao, fanyeni uadilifu. Huwa aqrabu littaqwa, kufanya hivyo ndio kuwa karibu zaidi na ucha Mungu. Wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun, mcheni Mwenyezi Mungu, hakika Allah ni mwenye kuyajua yale ambayo mnayoyafanya. Hatimul Asam anasema, mwanazuoni huyu mkubwa anasema, ma'iya thalathatu khisalin udhhiru biha ala khasmi, nina mambo matatu nayadhihirisha kwa adui yangu. Qalu wa ma hiya, wakamwambia ni yapi hayo mambo matatu? Qala afrahu idha asaba khasmi, nafurahi pale anapopatia adui yangu.
Adui yangu akipatia nafurahi. Tumeelewana jamaa? Si adui yako, lakini kapatia nafurahi kwamba amepatia adui yangu. Wa ahzanu idha akhtaa, na nahuzunika kama akikosea. Wa ahfadhu nafsi la atajahalu ma'ahu, na nahifadhi nafsi yangu simfanyie upuuzi, ajitahidi kwa kadiri niwezavyo kwamba nisimletee jambo baya. Fabalagha dhalika, jambo hili au swala hili likamfikia Imam Ahmad. Al-Imam Ahmad rahimahullah aliposikia hivyo akasema, subhanallah ma aqalahu min rajuli, subhanallah ma aqalahu min rajuli. Amemtakasa Allah kushangazwa kutokana na huyo mtu, akasema ma aqalahu, ni mtu mwenye akili kiasi gani huyo, akili zake ni za juu sana. Yote inakwenda katika nini? Kwamba adui yako mahma yakun, vyovyote atakapokuwa adui, lakini mfanyie uadilifu, kuna adla maahu. Anasema Imamu Shafi'i rahimahullah, ma nadhartu ahadan ala alghalabati wama nadhartu ahadan illa wadidtu an yakuna alhaqu ma'ahu, sijawahi kushindana na mtu ili nimshinde, wala sijawahi kushindana na mtu isipokuwa nilipenda yeye ndio awe mwenye haki. Waditu an yakuna dhalik. Tunafanya munadhara, lakini pengine dalili akawa nayo yeye ya nguvu, ili awe yeye ndo mwenye haki, mimi nimfuate. Anasema hivyo al-Imamu An-Nawawi, al-Imamu Ahmad, al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Kwa hivyo la yuhammalu kalamu al-mukhalifi ma la yahtamil wala yunsabu ilayhi ma lam yaqul wala yubaligh fi tawsifi khata'ihi wa mukhalafatihi bi akthar mimma tastalzimu bishari. Kwa hivyo ndugu zangu, maneno ya yule mtu ambaye amekukhalifu, amekwenda kinyume na wewe, usiyabebeshe maana isiyokuwa makusudio yake kwa lengo la kumwangusha, wala usimnasibishie maneno ambayo hakuyasema. Jana nilikuwa nasikia clip moja, nilikuwa sijaisikiliza. Clip imetoka Pongwe, akiwatuhumu watu fulani nikiwemo mimi, Sheikh Abdullah Sanda na wengineo. Anasema kwamba Sheikh wa Pongwe anasema kwamba sisi ni murtazaka, ni watu wenye kutafuta maisha, tunafanya dawa, tunaongea kwa ajili ya kutafuta maisha. Tena anasema Sheikh wa Pongwe wazi kabisa, jambo ambalo halipo wala halikusema, kwamba kwa lugha yake tofauti na ninavyozungumza mimi, lakini ndivyo alivyosema kwamba mudiri wa taasisi ya Ansari katuelekeza sisi, katulazimisha sisi kwamba tuzungumze kumjibu yeye. Kama hatukuzungumza kumjibu yeye, atatufukuza kazi, tutakuwa hatuna kazi. Nilisikitika sana. Mimi nilisikitika sana kwa sababu haya hakuyatamka mudiri, na wala hawezi kusema maneno kama hayo hata kidogo. Lakini hii inaingia katika adamu linsaf, adamu adl, sio uadilifu. Ile uadui umepelekea asifanye uadilifu, mpaka atawaambia wenzake kwamba nahnu murtazaka, ni watu ambao tunatafuta riziki zetu kupitia haya mazungumzo, kwamba leo hii mimi nikitoka hapa nimepangiwa labda nipate 200,000 300,000 nitie mfukoni kwa maneno haya niliyozungumza hapa. Tumeelewana jamaa? Hayo ni maneno kwa hakika si msimamo, sio njia ya wema waliotangulia. Allah anasema wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu.
Nisiwasukumeni uadui wenu na watu, msiwe waadilifu, fanyeni uadilifu. Kwa nini unazungumza maneno ambayo hayakuzungumzwa? Kwa nini uzungumze hivi? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Lakini kwa nini? Kwa nini yanazungumzwa hayo? Yuriduna ila madha? Uluwan fil ard wa yuriduna madha? Fasadan. Ni jambo la kusikitisha. Unzur madha yaqulu Sheikh, famin adh-dhulmi an yunsaba al-mukhalifu ila bid'atin bi khata'in la yablughu dhalika. Ni katika dhulma ndugu zangu kumnasibisha mtu anayekupinga, anayekwenda kinyume na wewe kwamba huyo ni mtu wa bid'a kwa sababu ya kosa ambalo la yablughu dhalika, alifikii kosa hilo kuitwa mtu wa bid'a. La siyama idha kana mashhuran bid'awati ila sunna, hasa pale anapokuwa mtu huyo ni mashuhuri wa kulingania katika sunna, ukasema huyu kwa kosa ile alilofanya ni mtu wa bid'a. Au ayudaa ala almardudi alayhi da'awa akbaru min mukhalafatihi, au ukamzushia yule aliyekukhalifu ambaye unaamua kumrejesha, unamjibu, ukamletea, ukampa madai ambayo hakuyafanya. Kama yafalu baadhi nnasi alyawma maa baadhi duati sunna, kama wanavyofanya baadhi ya watu leo hii wakiwafanyia baadhi ya walinganizi wa sunna. Fatarahum yu'adhimuna ba'dha mukhalafatihi wa yutliquna alayhi da'awa arida bal sharia. Utawaona yale makosa madogo madogo wanayoyafanya wanayakuza yanakuwa makosa makubwa au makosa mabaya, wanawapa sura mbaya kabisa. Ka an yad'u alayhi annahu yad'u ila thawrat au yasubbu al-anbiya, kama vile an yad'u, kama vile wadai madai kwamba huyu ana yule anayemkhalifu akamuingiza katika mambo kwamba huyu ana lengo la mapinduzi, kupindua nchi, au anawatusi watu wema, anawatusi watu wema. Kwa sababu ukisema hivyo maana yake unamuingiza huyu mtu aliyekukhalifu kwenye masala fulani, unamuingiza kwenye madai makubwa, aonekane kwamba huyu mtu ni muovu, aonekane kwamba huyu mtu ni mbaya, na hiyo si sawa. Tumeelewana? Na mambo mengi ya dhulma ambayo hayana dalili katika madai hayo, na mimi sitaki kurejea huko nyuma tulizungumza nini, kwamba mtu anafikia hata akasema kwamba Mahadul Imamu Shafi'i walimu wake ni magaidi, Mahadul Imamu Shafi'i wanafunzi wake ni magaidi, Mahadul Imamu Shafi'i inafundisha ugaidi. Hayo yote ni uongo, hayapo, hayakusemwa. Anajengea vijisababu vidogo vidogo ili nini? Awaangushe watu, ili wapate nafasi watu wengine, ili apate nafasi yeye. Yuriduna illa uluwan fil ard wa fasada. Tumeelewana? Walidhalika, hayo ni mambo ambayo hayakubaliki. Jambo lingine baada hilo, iltimasu rifqi wal-lin wa idhharu mahabbati alkhairi almansuhi walhirsu ala hidayatihi wa rujuihi ila alhaq. Tafuta njia ya upole, onyesha una mapenzi, onyesha unataka kheri kwa yule ambaye unakusudia kumpa nasaha. Wewe lengo lako si afate njia ya haki. Sasa kwa nini umjie kwa matusi? Jahili wewe, pumbavu wewe, mjinga wewe, nilidhani una akili kumbe hauna akili, wewe ni kama yule pumbavu wewe. Yani mukaddima ni huo.
Hivyo ndio dawa ya Ahli Sunna wal Jamaa iko namna hiyo. Salaf wema waliotangulia wako namna hiyo. Tena kwa bahati mbaya kuna watu wanashangilia hayo maneno, pasua baba pasua, sema sema, wanashangilia, wanafurahi. Hiyo sio njia ya wema waliotangulia. Ahlu Sunna a'lamu nnasi bilhaqi wa arhamuhum bilkhalqi, watu wa sunna wanaijua haki zaidi kuliko watu wengine wote, lakini ni wapole zaidi kwa viumbe. Wanapoitangaza hiyo haki, wanapolingania, basi huwa ni watu wapole. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ambaye ni mtu mzito sana katika dini hii, katika umma huu, aliyeishi zama nzito sana, zama ngumu, kipindi kigumu, kipindi ambacho kilienea bid'a kweli kweli, zilienea khurafati kweli kweli, anasema wa ahlu sunna yattabi'una alhaqqa min rabbihim alladhi jaa bihi rasul, watu wa sunna wanafata haki iliyotoka kwa Mola wao aliyokuja nayo mtume. Wala yukaffiruna man khalafahum fihi, wala hawamkufurishi yule ambaye amewakhalifu kwenye hiyo haki. Bal hum a'lamu bilhaqi wa arhamu bilkhalqi, bali wao ni wajuzi zaidi wa haki na wenye huruma zaidi kwa viumbe. Kama wasafa Allahu bihi almuslimin, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyowasifu kwa sifa hiyo Waislamu, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, mmekuwa umma bora ulioletwa uliotolewa kwa ajili ya watu. Hiyo tafsiri ukhrijat linnas ni tafsiri ya Abu Huraira. Qala Abu Huraira radhiyallahu anhu, kuntum khairan nasi linnas, nyinyi ni watu bora kwa ajili ya watu. Kuntum khairan nasi linnas, nyinyi ni watu bora kwa ajili ya watu. Tumeelewana jamaa? Wa min rahmatihim bil khalq annahum yaltamisuna aqrab at-turuq wa amthaliha liqabuli al-haqqi alladhi ma'ahum fayastamiluna al-asalib al-hasana wa yata'addabuna fi rududihim wa yastakhdimuna al-ibarat allati tad'u ila al-istijaba wad-du'a lil-mukhalif bil hidayah wa tarku al-kalami as-sayyi wat-ta'nif fi al-ibara. Katika rehma yao, huruma yao kwa viumbe, wanatafuta njia zilizokuwa bora ili watu waikubali haki ile ambayo waliokuwa nayo. Wanatumia njia mzuri, uslubu mzuri, wanakuwa na adabu katika majibu yao, rududi zao, wanatumia ibara zile ambazo zinamvutia mtu ha? Halafu pia wanamwombea yule ambaye alikhalifu, wanamwombea apate mwongozo, na wanaacha maneno makali katika mazungumzo yao. Nafikiri mnaona anasemaje Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, na kauli ya Abu Huraira, kuntum khaira madha ha ukhrijat linnas, ukhrijat linnas, yani antum khairu ummati linnas, nyinyi umma bora ulioletwa kwa ajili ya watu. Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala anasema innal wajiba ala du'ati ila Allah subhanahu wa ta'ala wan-nasihina liibadihi an yatakhayyaru al-asaliba al-mufida wal-ibarati allati laysa fiha unfun. Ni wajibu kwa wanaolingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala na wale wenye kuwapa nasaha waja wake wachague, yatakhayyaru, wachague uslubu wenye faida, ibara ambazo laisa fiha unf, hazina ukali, wala tamfira min alhaqi, wala azimuondoi mtu, azimfukuzi mtu kuifata haki, walati yurja min waraiha insiya'u min man khalafa alhaqa ila qabulihi, maneno ambayo yanakusudiwa kumvuta yule ambaye aliyokwenda kinyume na haki kuikubali haki, waridha na kuiridhia, wa itharihi warujuu amma huwa alayhi, na kuachana na lile ambalo alikuwa nalo katika batil, wa an la yasluka fi da'watihi almasalik allati tunaffir, kwamba asipite katika dawa yake njia zile ambazo zinawakimbiza watu kwenye haki, wayad'u ila raddihi wa adami qabulihi, na njia ambazo zinapelekea kuikataa hiyo haki na Ni kuiradi hiyo haki na kutoikubali. Kitumia njia za unfu utofanikiwa. Na haya ndugu zangu katika imani yako wazi katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakumbuka hata Allah anamwambia Nabiullahi Musa alayhi salam na Harun, idhhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Hata kama akiwa muovu namna gani, basi tafuta maneno mazuri ya kuweza kumvutia ili aje katika njia ile ambayo unaona wewe nini ya jamaa. Na katika hili moja ya mambo muhimu wanaotaja wanazuoni, inzalu nasi manazilahum wa itibaru alwijahati wal manasib, ni watu kuwapa vyeo vyao. Inzalu nasi manazilahum, watu kuwapa vyeo vyao, nafasi zao, na kuzingatia zile hadhi zao na vyeo vyao. Hili ni jambo muhimu, limekuja katika sunna mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi ya Aisha radhiallahu ta'ala anha qalat amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nunazzila an-nasa manazilahum, Mtume ametuamrisha tuwape watu vyeo vyao, kila mtu apewe nafasi yake. Al-Khatib al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala anasema mabhathun fi ta'dhimi man kana ra'san fi ta'ifatihi wa kabiran inda ahli nihlatihi thumma saqa al-hadith. Al-Khatib al-Baghdadi hadithi hii ameiwekea mlango, akasema mlango huu unahusiana na kumtukuza yule ambaye ni kiongozi katika watu wake na ni mtu mkubwa katika mila zake. Na hapa akaleta hadithi hii ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ndani yake pia katika hili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoandika barua ya kumlingania Hiraql, tumeelewana mkubwa katika wakubwa wa ushirikina makafiri wakati huo, ambaye akiongoza nchi kubwa. Ni kiongozi wa nchi gani? Kulikuwa na Faris na Rum. Hiraql ni kiongozi wapi? Ha? Ni Faris au Rum? Huyu ni wa Rum, adhimu Rum, Roma wakati huo. Aliandika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliandika min Muhammadin abdillahi wa rasulihi ila Hiraql adhimi Rum. Tumeelewana jamaa? Hiraql, yani mtume anamwandikia Hiraql ambaye ni kafiri, si Muislamu, anamwandikia, anamlingania aje kwenye Uislamu. Tumeelewana eh? Anamwandikia, anambia huu wito au ujumbe huu umetoka kwa Muhammad Abdillah wa rasulihi, mja wa Mwenyezi Mungu na mtume wake, anayempelekea na kuletea wewe Hiraql ambaye nini, akamwambiaje? Adhimi Rum. Ma maana adhimi Rum? Mkubwa, kiongozi, mfalme wa Roma. Mfalme wa nini? Wa Roma. Sasa rafiki yangu wewe, yani hutaki hata kumuita mtu japo mudiri, Hutaki. Na mara nyingine subhanallah, mara nyingine unasema tu kwamba Ali Kisogo, yani pale mwanzoni tu unamkasirisha yule ambaye unamlingania, mwanzoni tu unamkasirisha, wewe mjinga, wewe kadha, wewe kadha. Sio manhaji ya salaf, sio manhaji ya nini hiyo salaf, walakini manhaji ya nini? Ya nini ya jamaa? Salafia jadida, wala hatuna shaka katika hiyo. Yaani salaf ambao wanaongozwa na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema wape watu nafasi zao, alaysa kadhalika? Yaani wewe ukishamwita mtu tu ukampa nafasi yake, basi unaanza kufanya nini? Kumlainisha moyo wake. Lakini wewe pale mwanzoni umembeza, sio kwa maana kwamba mtu anataka vyeo. Sio kwa maana hiyo. Sio kwa maana hiyo hata kidogo. Na hii ndio usulubu aliofundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka umvute mtu, basi kwanza uvute moyo wake, moyo wake ukubali. Sio umekuja au unamlingania mtu ambaye ni mkubwa, Mtu ana nafasi katika jamii yake, unambeza na kumdharau. Hiyo sio njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala alipoona maneno haya ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipomtaja yule kiongozi wa Roma, kamwita adhim, mtu mkubwa au mkubwa wa Roma, anasema anna nabiy sallallahu alaihi wasallam lam yukhilhu min ikramin limaslahati ta'alluf, hakumwacha kumkirimu, kumpa nafasi yake kwa maslahi ya kumfanya nini? Apate mapenzi. Apate nini ya jamaa? Apate mapenzi. Hayo ni mafundisho ya Uislamu. Ndugu zangu, misingi hii iko mingi sana, na mimi hapa nataka nimalizie katika msingi au katika jambo ambalo nahisi kwamba kwa sababu muda wa kawaida wa swala umeshapita na imefikia wakati ambao kidogo wengine tumeanza kuchoka kwa kiasi fulani, nataka nijaribu kukatisha maneno yangu kidogo. Nataka nikatize maneno yangu biidhnillahi taala kwa kutaja baadhi ya nukta ambazo ni muhimu katika muhadhara huu wa leo. Tayib, awaqib wa athar adam iltizam manhaji salafi fi rudud, mwisho mbaya na athari mbaya inayopatikana kwa kutofuata manhaji ya wema waliotangulia katika rudud. Mambo mengi yametajwa ambayo athari hizi mbaya zinarejea katika mtu mmoja mmoja au jamii kwa ujumla. Moja wapo atamfir anil haq, napelekea watu waikimbie haki. Fayusbihu raddu ala almukhalifina muawwala hadmin la muawwala bina. Hizi rudud zinabadilika sasa, badala ya kuwa zinajenga zinakuwa zinabomoa. Na hicho ndicho ninachokiona hivi sasa kwa baadhi ya rudud. Na nyinyi mnaona sisi hatuzungumzii rudud hizi ambazo tunazifanya sisi hivi sasa. Hivi hao ambao wamejipa jina la salaf, mmeshazisikia rududi zao wao kwa wao? Mshazisikia hao? Mjazisikia? Hatuzungumzii sisi kwamba sisi ahlu sunna labda ansar, jinsi tunavyojibizana na hao wanaojiita masalafi, tumeelewana, ambao ni masalafia jadida. Sizungumzii hiyo. Wewe ushasikia rududi kati yao ambao wote ni masalafi, ushasikia mpaka watu wanasafiri kutoka nje ya nchi kuja kuwapatanisha hapa nchini mara kwa mara. Imepelekea watu wengi wakate tamaa. Badala ya kujenga, hizi rududi zinafanya nini ya jamaa? Zinabomoa. Bali hao ambao walikuwa ni masalafi kitu kimoja, sasa wamekuwa njia tofauti tofauti, makundi kadhaa. Hawakai meza moja, hawazungumzi pamoja, bali imefikia kuwa wanapigana ngumi na kuumizana misikitini. Tumeelewana jamaa?
Sasa hizi rudud zimekuwa ni njia za kubomoa badala ya kufanya nini? Ya kujenga, kwa sababu hazikutumika vizuri kwa mujibu wa kanuni na misingi ile ambayo imewekwa na Uislamu. Tumeelewa na jamaa? Kwa nini kasema fa inna radda lam yakun biilmin, fa in lam yakun ar-raddu bililmi kana bijahl, wa in lam yakun biadabin kana su'a khuluqin, wa in lam yakun biadlin kana dhulman. Haya yote haya yanasababisha kwamba radi hii kwa vile haijajengeka katika misingi ya elimu, haijajengeka katika misingi ya tabia njema, haijajengeka katika misingi ya uadilifu, basi ujue kwamba kinachozaliwa hapo ni matatizo. Lakini pia katika athari mbaya, idhaafu alhaq, kwamba inapelekea ile haki iwe dhaifu, ionekane dhaifu, wakati haki ndiyo alhaqu ya'lu wala yu'la alayhi, haki inakuwa juu wakati wote. Lakini mtu atakapokuwa hajajenga misingi iliyokuwa imara ya kuitetea haki, haki itashuka chini na kuonekana kwamba haina maana. Na hilo wamelizungumza vizuri sana, hasa wanazuoni wakubwa kama Ibn Taymiyyah. Kwa dhiki alwaqti hatuwezi kulizungumza, hatuwezi kusoma akwali zote. Lakini lingine, khalqu jawin min as-sira'ati was-sadamati wal-mukhasamati bighairi musawwighin shar'i, kutengeneza mazingira ya migogoro, mikhalafa isiyokuwa na misingi ya kisheria. Tulikuwa umma mmoja, safu moja, tukifanya da'wa moja, tukiswali misikiti mimoja. Lakini leo hizo khilafu ambazo hazina sababu za kisheria zimepelekea kuchanguka na watu kutafuta misikiti yao, kutafuta maimamu wao, kutafuta viongozi wao. Hakuna sababu ya kisheria. Hatukhalifiani katika swala, tuna mukhalafa katika swala, katika misingi ya aqida, wote tunalingania kwamba kuna ushirikina, kuna bid'a mbalimbali ambazo zinafanyika, lakini tumekuwa njia tofauti sasa hivi. Kwa hiyo hizi rudud zinatengeneza migongano mingi zaidi, na mimi sitaki niwape mifano hii ambayo naizungumza hivi sasa, lakini nasema hebu angalieni vikundi vyao hivi vimegawanyika makundi mangapi? Hicho kikundi ambacho kilikuwa kimoja, safu moja, safu moja, sasa hivi wapo makundi mangapi? Mudiri wa da'wa mangapi vile? Maana 5, 6, 7, 4, 6. Shekhe anasema kuna sijui Baramika, kuna Hajawira, kuna sijui nini tena ingine, sijui kuna wengine Waarabu, kuna wengine Waswahili, sijui kuna nini, kuna mambo mengi sana ambayo yote hayo kwa nini? Rudud, hizi rudud zimekosa dhawabit na misingi ya kisheria hasa, mpaka watu wagawanyike kwa rangi zao. Dini inagawanya watu kwa rangi zao, kwamba rangi hii wawe na misimamo hii na rangi hii wawe na misimamo hii, misikiti hii ya rangi hii na misikiti hii ya rangi hii. Hakuna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho. Lakini pia imepelekea kuingiza taasub lilashkhas walintisaru lahum la lilhaq, kwamba kauli ni aliyesema shekhe fulani tu. Imefikia wakati mtu anasema kwamba ukimwona mtu anapingana na kauli ya fulani, huyo sio yuko kwenye manhaji ya salafi, au sio jamani? Ha? Haki haipingwi kwa kauli ya, haki haipimwi kwa kauli ya mtu, bali haki hupimwa kwa nini ya jamaa? Kwa dalili. Awe yoyote yule, awe mkubwa namna gani, vyovyote vile alivyo, kama akizungumza jambo lilokuwa na kinyume na haki, Fahuwa mardud, kullun yu'khadhu min qawlihi wa yuraddu illa sahiba hadha alqabr. Hii ndio manhaji yetu. Yoyote yule maneno yake yanakubalika na hukataliwa isipokuwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haya maneno ya nani? Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Sasa leo hii wewe umuulize mtu unasemaje, unamuunga mkono kauli zake fulani, shekhe fulani, shekhe fulani, akisema a, mimi kauli zake fulani, taban huwezi ukasema mimi napinga kauli zake huyu, la, lakini misimamo yake fulani fulani ukiipinga tu basi wewe haupo kwenye haki. Sasa watu wamekuwa na taasub, akimsikia shekhe lake amesema ndo hilo hilo, shekhe mwingine akisema hapana, hata kama ikiwa lile alilosema shekhe lake ni makosa. Hiyo sio dini, hiyo ni taasub inayokataliwa. Ya jamaa, kimalizia la mwisho, hii zirudud zimekosa adab, imepelekea kuzaliwa kizazi kuwa na generation isiyokuwa na adabu. Yaani ukimwona huyo ambaye unamwambia ni salafi, mwana sunna kadha wa kadha, hana adabu, hasalimii, hana bashasha na wewe, mtu mmoja. Almuhimu, yani unaona kwamba hakuna misingi ya adabu, hakuna akhlaq, hakuna kuheshimiana, hakuna jambo hilo. Hiyo ndio hali ambayo tunaishi nayo hivi sasa. Kila mtu analiona hilo. Nakumbuka siku moja Sheikh Uthaymeen rahimahullahu ta'ala alisema wakati alipokuja kutembelea Jamia Islamia, na akatupa muhadhara mmoja muhimu sana. Alikuwa akizungumzia adabu za khilafu. Amezungumzia katika muhadhara wake huo. Nakumbuka nilikuwa na kaseti yake hivi karibuni, lakini nafikiri utakuwa kwenye mitandao hivi sasa. Alizungumzia kwamba imefikia wakati hawa tulabul ilmi wa sasa hivi ukimwambia qala al-Imamu Ahmad, anasema kwamba Imam Ahmad ni nani? Huwa rajulun wa ana rajulun. Anasema hivi yani, Imam Ahmad ni nani bwana? Si rajulu, si mwanaume, na mimi nani? Na mimi mwanaume pia. Hatuna tofauti sisi mimi na yeye. Istasada al-fa'ru wastanwaqa al-jamalu. Msemo wa Kiarabu mashuhuri huo, methali. Kijipanya kinajitia yeye simba. Kijipanya kinajitia nani? Istasada al-fa'ru. Kijipanya kinajitia yeye ni simba. Na ndio siku moja panya alipata kidogo ulabu akalewa, akajitokeza mbele ya paka na anaulizwa aina alqitat, wako wapi mapaka leo niwaonyeshe mimi. Wakaja mbio mapaka, wamemzunguka wanataka kumtafuna. Akasema la tuakhidhu sukara bima yaqulun, walevi msiwachukulie maneno yao, nisameheni. Hiyo ndio hali yetu hivi sasa yani. Wewe kama mtu anakukati, kijana umemfundisha alif b t th, anakupita barabarani, anakupita vyo. Kwa nini? Eti umemkhalifu kwenye masala ya picha, basi wewe ni mtu wa bid'a, haufai. Tumefika huko, tumefika huko. Haki lazima isemwe. Na mimi narejea maneno ambayo niliyazungumza juzi kwamba lazima tuisimamie dini, lazima tusimamie haki. Sisi vyovyote itakavyokuwa, hakuna asiyekuwa na mukhalafa, hakuna. Hakuna asiyekuwa nini ya jamaa na mukhalafa.
Sisi wote khataun, tumeelewana? Lakini tukosoane kwenye lile jambo ambalo linafaa kukosolewa mtu ndani yake. Tusibezane, tusidharauliane, tusitukanane, tusiaibishane, tuheshimiane. Tutaipeleka mbele dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tukibezana na kudharauliana na kutusiana na kutoheshimiana, tutairudisha nyuma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haki lazima isemwe pale ambapo tumefikia. Na mimi hivi sasa hivi mimi sioni tatizo kubwa upande wetu. Mimi naonea huruma upande ule, kwa hakika naonea huruma yani. Mimi naonea huruma sana. Kwa nini? Kwa sababu siraat wal khilafat almawjuda bainahum ni kubwa kweli kweli, ni mzito. Yani sisi tukae tunaonea huruma hao, wamefikia katika hali mbaya. Kwa nini? Siku zote, na niliwahi kusema, na yeye anajua, rafiki yangu anajua, mwanzoni kabisa nilisema alghulu, alghulu, manhaji imejengwa na nini? Kuchupa mipaka. Ukijenga manhaji yako katika kuchupa mipaka, basi ndo zile walizosema mashehe zetu zamani kwamba kila mtu anapewa red card. Leo kachomoka huyu, katolewa huyu, katolewa huyu, mwisho wake si refa atajipa mwenyewe red card mwisho wa siku. Akiaoni mchezaji tena katika uwanja, anajipa mwenyewe red card, anatoka nje. Tumeelewana jamaa? Sisi kama tulivyoona, ahlu sunna a'lamu nnasi bilhaqi wa arhamu nnasi bimadha bilkhalqi, ni wajuzi zaidi wa haki na wenye huruma kwa viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwe ni watu wa aina hiyo, tuoneane huruma, tuzungumze lugha za heshima, tukosoane kwa heshima, tusiaibishane. Yaani ukaona tikisa vichwa namna hii, haya tuambie leo, mimi nishamaliza, tuambie ziko wapi milioni 200? Tumeelewana jamaa? Ziko wapi milioni 200? Si ulete ushahidi wa hizo milioni 200. Kama ni haki za Waislamu haifai kuzinyamazia hivi hivi. Leta ushahidi kwamba huyu alimkabidhi huyu siku fulani mbele ya fulani na fulani. Bas, tahal maudhu. Na siku ile nilisema maneno watu walishangaa. Sisi katika taasisi yetu ikifikia hali hiyo kwamba labda mudiri wetu imethibiti kwamba amefanya jambo kama hilo, tutamwita Salim, hatumwiti mudiri tena, atakaa pembeni ili tumuhoji vizuri. Yana Rasul sallallahu alaihi wasallam madha yaqul law anna Fatimata binti Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha. Haki haimwangalii mtu, haki haimwangalii mtu, inapita popote pale. Lakini kuendelea kuzungumza maneno makavu makavu yasiyokuwa na ushahidi, hilo ni tatizo, hilo ni tatizo. Ndugu zangu, namalizia maneno haya. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yuriyana al-haqqa haqqan wa yarzuqana ittiba'ah wa yuriyana al-batila batilan wa yarzuqana ijtinabah. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rubbama ataltu lakum, pengine nimerefusha sana, ahadhiruni katika hilo, lakini ilikuwa mada imekwenda kielimu zaidi, kwa hiyo ilibidi iwe ndefu kiasi. Kwa hiyo nawashukuru kwa uvumilivu wenu. Naacha majali alan kwa idara ya dawa ili watoe mwongozo kabla ya kufunga muhadhara huu. Naamini hivi sasa ni saa 3 kasorobo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.